Mtoto nilimwacha hapa. Nilivyomwacha hapa mtoto, haya zile radi zikapiga, nilikuwa huko. Nilivyotoka huko nikakuta mtoto hapa hayupo. Nikauliza watoto, Flora ameenda wapi? Wakaniambia yuma anacheza kwa kina Yuvinali.
Mambo ni kama hayo kabisa, ndio mtoto wangu iko hivyo mararoni.
Taarifa hizi za ajali ya radi kupiga mtoto nilizipata mida ya saa 8 alasiri siku ya Jumapili.
Tarehe ya 18 mwezi wa pili 2024, siku ya Jumapili, tulipata taarifa kuwa kuna mtoto amepoteza maisha baada ya kupigwa na radi. Lakini sivyo hivyo tu, walikuwa wawili, ambapo tunaelezwa mmoja yeye alinusurika na anaendelea vizuri sasa hivi baada ya kupatiwa matibabu. Lakini kikubwa hasa ambacho kimetuleta hapa kama timu ya Kwizera TV ni kupata simulizi halisi ili tukio lilikuwa vipi na ilikuwaje. Ni katika kijiji cha Nyamahwa, kata ya Nyakisasa, wilaya Ngara, mkoani Kagera. Hivyo basi ambatana nami mwanahabari wako Jerome Robert ili kufahamu simulizi hii ama tukio hili kiunagaubaga zaidi. Karibu sana. Unaitwa nani kwa majina yako?
Geraldina Medady.
Pole. Tarehe ya 18 Jumapili tulisikia taarifa za mtoto kupigwa na radi pasi na shaka ni hapa, na ilikuwaje?
Yes, ilikuwa siku ya Jumapili, nikashinda hapa, ikafika saa 6 nikatoka hapa kaenda kwa jirani. Nikaenda kwa jirani, mtoto nilimwacha hapa. Nilivyomwacha hapa mtoto, haya zile radi zikapiga, nilikuwa huko. Nilivyotoka huko nikakuta mtoto hapa hayupo. Nikauliza watoto, Flora ameenda wapi? Wakaniambia yuma anacheza kwa kina Yuvinali. Haya, mimi nikakaa hapo, nikapika, nilivyomaliza kupika nikajikalia hapo, mvua ikanyesha, baadaye ikaacha. Ilivyoacha mvua, mimi nikajikalia hapo. Mke mwenzangu yuko wa hapo mbele akaja akasema, "We Jeni, njoo hapa, njoo uangalie mama yako yuko wapi? Flora amepanda kwenye mti wa mparachichi, ameangukia chini, amefariki." Na mimi nilivyosikia hivyo nikakimbia. Nilivyokimbia nikaenda nalia. Nilivyolia watu wakaja wakaangalia. Mimi mtoto sasa hivyo sijamsogelea. Mimi niliacha tu nikalia tu, watu wakaja wengi hapo. Walivyokuja wakasubiria, wakasema sisi hatuwezi kumgusa, tusubirie polisi waje. Polisi walivyokuja wakaita madaktari, wakaja wakapima. Walivyopima wakasema mtoto radi ndiyo imemuua. Ikaishia hapo.
Na walikwambiaje polisi baada ya kugundua hivyo? Na
Mimi polisi ushauri walionipa waliniambia mvua zikinyesha niwe nawakusanya watoto na waweka ndani.
jina lake alikuwa ni nani na alikuwa na umri gani, alikuwa anasoma pia?
Jina lake alikuwa anaitwa Flora, alikuwa na miaka 6, alikuwa anasoma darasa la kwanza. Shule ya msingi Nyankende.
Na inasemekana walikuwa wawili ambapo mdogo wake ndo akakimbia.
Mimi tatizo lililosababisha mimi nisiongee hivyo, huyo mtoto aliyetoka huko hajaniambia kitu. Ameniambia nimevisikia usiku eti walikuwa wote. Sasa ndio maana pale mara ya kwanza sijavizungumza. Lakini huyo mtoto alisema alitoka kule, mtoto amemwacha amekaa. Ile radi ya kwanza ilivyopiga. Sasa ile ya pili ilipiga, huyo yeye ameshatoka, yuko ndani amelala. Sasa nilivisikia mida imepita, hata na polisi wameshajiendea nyumbani. Ndio maana mimi sijavizungumza mara ya kwanza.
Na wakati tukio hili linatokea, mzee, wewe ulikuwa wapi labda na ulipokea vipi?
Mimi sehemu msiba uliotokea mimi nilikuwa senta. Nilivyokuwa senta nikasikia kwamba eti kuna tatizo nyumbani. Nikasema tatizo gani? Eti kwamba kuna msiba kwako nyumbani. Nikasema msiba gani? Kaniambia kwamba kuna, mimi nikadhani kwamba mama labda kwa vile alikuwa mjamzito, nikadhani kwamba yeye ndiye labda amezaa mtoto au ameporomosha mimba. Baada ya kusikia hivyo wakaniambia kwamba tunasikia kwamba kule nyumbani kuna radi imempiga mtoto wako. Nilivyosikia hivyo nikakimbia. Nilivyofika kweli nikakuta mtoto kabisa yuko ameshafanya nini? Ameshafariki. Tukasema huyu mtoto amekuwaje? Tukamkuta kwenye chini ya nani ya parachichi. Tulivyomkuta kwenye chini ya parachichi, tukasema kwamba labda amekuwa amepanda parachichi, labda kaanguka, labda kafa. Lakini kwa vile radi zilikuwa zinapiga, tukasema kwamba ni radi. Watu tukaanza maswala mengi sana. Yule mtoto kumbe alikuwa na mwenzake, watoto hao wawili. Mmoja akakimbia akaja nyumbani. Alijokuja yule mtoto wa pili, sisi hatukumjua kwamba, tulikuwa tunajua kwamba yule mtoto yuko wapi, na yeye yuko anacheza na watoto wengine. Kumbe yule mtoto amelala kitandani, mwingine ameshafariki. Tulivyohudhuria pale tukakuta kuona yule marehemu alivyokuwa amekufa, yule mtoto tukamuona wapi? Na yeye baada ya kuua tunafahamu, tunaanza kuchangamua, mbona watoto wengine mbona hatuwaoni? Ndio maana tukaona mwingine yuko kitandani na yeye anaumwa. Hata sasa nimemtoa wapi? Hospitali. Nimeshamtoa kumtibisha, yuko nyumbani. Nafikiri mmeshamwangalia na hata na dalili ya macho. Ila tatizo lake ni macho tu, hakuna ugonjwa mwingine, ni macho. Mambo ni hayo.
Na hii taarifa baada ya kuambiwa na polisi ndio mkajua ni radi ama la?
Polisi, mwenyekiti wa serikali kijiji akaanza kuongea na askari wakaja wakapima. Walipokuja kupima wakaona kwamba ni sawa, ni radi kabisa, kwa sababu manyasi alikuwa ameshakauka. Lakini sehemu alipokuwa yule mtoto alikuwa kwenye chini ya mti, lakini hijampiga kwenye mti, sijui ilimpita pembeni, tukaona manyasi anaanza kukauka kauka. Ndio maana polisi wakahakikisha wakasema kwamba ni radi. Mambo ni kama hayo kabisa. Ndio mtoto wangu yuko hivyo mararoni hivyo.
Asante na pole pia.
Taarifa hizi za ajali ya radi kupiga mtoto nilizipata mida ya saa 8 alasiri siku ya Jumapili. Baada ya kupata taarifa nilifika kwenye tukio na nikakuta kweli mtoto ameshafariki. Tulijaribu kumhoji mzazi ambaye ni mama yake, akaelezea kama mtoto kabla ya mvua kunyesha ilipiga radi na baada ya mvua kukata hakuweza kuonekana tena. Baadaye mke mwenza wakati anaenda kufunga mbuzi polini ndo akamkuta huyo mtoto amelala chini ya mti wa parachichi. Basi nilitoa taarifa polisi na baadaye polisi wakafika, wakaja na mganga wa kituo cha zahanati ya Nyamahwa. Kwa sababu ya lile tukio lilishushtua watu wengi la radi, basi ikathibitika kumbe kweli mtoto alipigwa na radi. Na baada ya polisi kuchunguza ule mwili wakatoa idhini ya kuendelea na mazishi. Kwa mazishi hayakufanyika kwa siku hiyo kwa sababu muda ulikuwa umeenda. Mazishi yalifanyika kesho yake siku ya Jumatatu.
Na kama mwenyekiti unachukua hatua gani ama unawaambia nini ikiwa mvua zinaendelea kunyesha na zina radi pia?
Tulijaribu kulielezea baada ya mganga kuthibitisha tukio hilo kwa sababu walikuwepo wananchi wengi. Tulijaribu kuwaelezea watu ili mvua zinapoanza kutaka kunyesha basi watu wachukue tahadhari, hususan hasa watoto Kuchezea maeneo ya karibu na nyumbani.
Naam, asante mpendwa mtazamaji wa Kwizera TV, kama ulivyofuatilia mahojiano kwa ujumla, ni tukio lililotokea tarehe ya 18 mwezi huu wa pili mwaka 2024 katika kijiji cha Nyamahwa, wilaya ya Ngara, mkoani Kagera. Mtoto mmoja alipigwa na radi na kupoteza maisha papo hapo. Hivyo basi tumekuja kuzungumza na familia kama ulivyosikia. Mimi ni Jerome Robert.